Gilly Bonny Online TV.
Baadhi ya waumini wa kanisa la KKKT Kijitonyama Dar es Salaam wameandamana kanisani hapo na kuomba uongozi wa KKKT umrudishe mchungaji kiongozi wa kanisa hilo Dr. Eliona KIMARO ambaye jana alitangaza kuwa amepewa likizo ya miezi miwili. Sakata la mchungaji huyo kupewa likizo ya siku 60 bila sababu za likizo hiyo limewekwa wazi na kuibua gumzo mtandaoni, ambapo hata hivyo tulipotaka kusikia kutoka kwa uongozi wa KKKT tulijibiwa kuwa msemaji hakuwepo ofisini kwa wakati huo. Dr. KIMARO aliwaaga waamini hao kanisani hapo na kusema yafuatayo: semina yetu ilikuwa ya wiki mbili, lakini leo niliitwa ofisi ya msaidizi wa maaskofu na nilikuwa na kikao na msaidizi wa askofu na mkuu wa jimbo la Kaskazini. Nimepewa barua ya likizo ya siku 60 na kuambiwa nirudi Machi 17 na nikirudi nikaripoti makao makuu ya dayosisi.
Naye mchungaji maarufu wa kanisa la KKKT Kijitonyama Eliona KIMARO ameondoka eneo la kanisa kufuatia kupewa barua ya likizo ya siku 60. Video hii fupi inaonyesha baadhi ya vifaa mbalimbali vya mchungaji huyo vikipakiwa kwenye gari kwa ajili ya kuondoka baada ya kupokea barua ya likizo ya lazima kwa siku 60. Mchungaji huyo jana alitangaza kupewa likizo hiyo na kutakiwa kuripoti makao makuu likizo ikiisha.
Ni tangazo la muhimu kweli. Semina yetu ilikuwa ni ya wiki mbili. Kwa ni semina ya wiki mbili, lakini leo niliitwa ofisi ya msaidizi wa askofu na tulikuwa na kikao na msaidizi wa askofu na mkuu wa jimbo la Kaskazini mchungaji Mwangomola, na nimepewa barua ya likizo ya siku 60. Kwa hiyo ninatumia fursa hii kuaga. Kesho asubuhi atahubiri mchungaji Ana na ataendelea kuwa mchungaji wenu. Mimi ninaenda likizo ya siku 60 na baadaye nikirudi nategemea kwa mujibu wa barua nitarudi tarehe 17 ya mwezi wa 3 na sitakuja hapa, taripoti ofisi, barua inanielekeza kuripoti huko makao makuu ya diocese. Kwa hiyo mimi ni mchungaji wa Lutheran ninayeheshimu kiapo changu cha kichungaji na kuishi katika kiapo changu cha kichungaji na maadili pia ya kichungaji kwa neema ya Mungu. Kwa sababu hiyo imenilazimu kutii na kwenda kwenye hiyo likizo ya siku 60 na baadaye kuripoti kwenye ofisi ya askofu kama nilivyoelekezwa na ofisi ya askofu. Tumsifu Yesu Kristo. May God bless you all. Asante.
Wakati anapewa barua hiyo alikuwa na semina iliyokuwa imeanza katika ushirika wa KKKT Kijitonyama ikiongozwa na yeye mwenyewe Dr. Eliona KIMARO, ambayo imelazimika kusimama kufuatia barua aliyopewa ya likizo hiyo ya siku 60 na kupelekea kushindwa kuendelea kwa semina hiyo. Mchungaji KIMARO amesema anatumia fursa hiyo kuaga washirika wake na kuanzia Januari 17 mchungaji Ana hataendelea kuwa kiongozi wa kanisa hilo. Kwa mujibu wa barua, mchungaji KIMARO atamaliza likizo yake ya lazima tarehe 17 mwezi wa 3 2023, na barua inamuelekeza kuripoti makao makuu na sio ushirika wa KKKT Kijitonyama ambapo atapangiwa sehemu nyingine. Aidha, katika video fupi inayosambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii inamuonyesha askofu mkuu wa KKKT anaitwa Alex Malasusa akikemea vikali baadhi ya wachungaji wa kanisa hilo ambao pengine wanakuwa na kiburi pale ambapo wanakuwa maarufu na kadhalika. Tunaweza tukatizama video ambayo kwa namna moja ama nyingine inahusishwa na sakata zima hili la Askofu KIMARO na mambo mengine ambayo yanaendelea kujiri katika kanisa hilo.
Watu wana kiburi cha uzima sana sana. Tena Mungu akikupa kidogo tu, kidogo kama punje ya haradali, kiburi kinainuka sana. Nimewaona wachungaji wengi wanapoanza na hata walipo sasa, hata wanaomaliza. Wanaanza vizuri lakini wanamaliza vibaya kwa sababu ya kiatu kinachoitwa kiburi. Usharika ukiendelea tu kidogo, mapato yakiendelea kidogo, watu wakiwa wengi, kiburi. Ezifu wewe ndio unayewaita hao watu, kumbe ni Roho wa Mungu anawagusa watu. Vua kiatu chako. Vua. Wako ambao sasa wanasema mimi ndio nimejenga hapa. Mimi. Mungu ndio anayefanya kazi pamoja na wewe. Usiione dayosisi hii ni mimi. Dayosisi hii ni ya Mungu, sio ya kwangu. Usharika ulio nao sio wa kwako, ni wa Mungu. Vua kiatu chako, kiatu cha kiburi. Kimefika mahali hata washarika sasa wanamwamini mchungaji kuliko kumwamini Yesu. Wanahofu hata kama mchungaji akihamishwa sasa itakuwaje? Yesu hajahamishwa, yupo. Hawa ni watumishi tu. Kama unabisha, kawaulize wana wa Israeli. Musa hakuvuka, lakini wana wa Israeli walifika Kanaani. Vua kiatu chako.
Waliovunjika moyo, hawa waliokuwa wamefungiwa kwenye vifungo, hawa walioonewa kazini, hawa waliokuwa wamedhulumiwa, hawa waliokuwa hawana matumaini ya maisha yao, hawa ambao familia yao ilikuwa imetengwa kwa umaskini na uonevu, hawa walioonewa, nimewaombea hawa. Baba, ile sala ambayo Yesu alituombea ikalete maana usiku huu wa leo. Ninawaombea hawa, uwalinde hawa Baba, uwalinde hawa Baba yangu mpenzi, uwalinde hawa, uwabariki sasa na daima. Usikie maombi yangu, usikie sala yangu, usikie dua yangu ya kichungaji, uyaone machozi yangu ya kichungaji. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Jehova, uwalinde hawa. Mungu wa rehema, walinde hawa. Nimewahudumia usiku na mchana Baba yangu, nimejitoa kwa ajili yao. Baba, walinde hawa. Baba, walinde hawa. Baba, walinde hawa. Baba, walinde hawa. Hawana hatia Mungu, hawana hatia Baba, hawana hatia Jehova Elishadai, hawana hatia Mungu wa rehema. Walinde hawa, walinde hawa, walinde hawa, wafunike kwa damu yako ya thamani, walinde hata ukamilifu wa dahari, walinde waingiapo, walinde watokapo, wala wasitawanyike, wala wasiharibikiwe, wala wasivunjike moyo, wala wasikate tamaa, wala wasirudie dhambi, wala wasikuache Bwana. Walinde hawa, walinde hawa, walinde hawa. Nimewaombea Na familia zao na kazi za mikono yao na maisha yao na biashara zao. Baba, Baba, walinde hawa. Baba, watunze hawa. Usiku huu wa leo ninaomba e Mungu ukawalinde na kuwatunza na familia zao. Ninaomba kwa ajili ya watoto wao, ninaomba kwa ajili ya nyumba zao. Ninakusihi uzikubali dhabihu na sadaka ambazo watoto wako wanakutolea madhabahuni pako, zikawe ni sadaka za amani na kuepushwa na mabaya. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo, walinde na kuwatunza. E Mungu Mwenyezi, utubariki sisi na sadaka zetu na uzipokee kwako mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Kanisa la Mungu liseme amen.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.